Kwenye Irie Vibes. And I think it's that time of the hour, that time, that hour, that minute, we introduce to you the one and only Rapcha, the Sayantist. Rapcha.
Yes, I.
Karibu kwenye show, bro.
Asante sana mzito.
Long time sijakucheki.
Nikwambie jo, long time jo, naona una inaitagwaje Kiswahili?
Ni.
Nimesikia Kiswahili sanifu ni unanoga ama ni gani?
Lazima kidogo.
Lakini uko fiti, uko fiti mzee ya.
Kweli?
Uko fiti, mnapiga shughuli fiti hapa hivi. Shabiki tu chini ya maji, unajua pale Friday, nimetulia tulia tu kejani. Yes, I.
Ukibonga kejani, kejani ni wapi?
Kejani tu.
Kejani ni wapi huko?
Kejani tu hapa hivi Nairobi, mimi nadunga tu hapa Nai.
Ala,
Si unajua tu ndani ya city.
ndani ya city. Ni Rapcha.
The scientist mwenyewe buda.
Hiyo scientist ilitoka wapi?
Scientist ilitoka kwa mabeshte tu. Ilitoka tu kwa mabeshte. Basically tu nilikuwa na tabia ya gambling, so pole pole. Poleni poleni. Ilitoka kwa gambling, unajua nilikuwa nacheza kadi sana. Wale watu wanacheza kadi. Yes I.
Mimi nikigrow up,
Ukigrow up.
nilikuwa nasikizaga Rapcha the Sayantist, Drop Zone ni kitambo sana, unajua mkipiga pale na Mike Mondo.
Yeah. Kitambo.
So mimi historia yangu na Rapcha ni kutoka kwa Drop Zone kwenda mbele.
Aha. Yes I.
Kuna Rapcha alikuwa before Drop Zone.
Yes I.
So kuna raia moba juu ule Rapcha alikuwaga before Drop Zone. Mi usikiaga hata ulikuwa na dread. Ni ukweli ama ni uongo?
Dread zilikuwa bado ziko, lakini sasa ziko kwa kichwa.
Au ziko mahali ingine hatuwezi ona.
Ziko mahali ingine.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Hivyo hivyo hivyo, ambia majamaa you bring us to speed.
Yeah.
Kulikuwa na ule Rapcha before Drop Zone.
Yeah. Kulikuwa Rapcha, basically Rapcha ilitoka kwa rapping.
Good.
Nilikuwa rapper, nilikuwa napiga hip hop. Hapo ndo jina Rapcha ilitoka. The very first time jina Rapcha ilitoka on a record.
All right.
Hiyo record ilikuwa inaitwa Kilio cha Haki. Ilikuwa compilation album. Mavijana uko fulani Mau Mau na mavijana wengine tu wa kutoka Eastlands, kutoka Kariobangi, Mathare, wapi. So the very first time jina Rapcha ilipublishiwa somewhere ilikuwa katika hiyo album. Ilikuwa Ken for Rapcha hiyo time.
All right.
Na lakini saa hiyo kadropiwa tu ikabaki tu ni Rapcha.
Tukibonga hiyo story yote, looks like it's the same path.
Yeah.
So nini hiyo ili-inspire hii path yako ya journey yako, unajua kwa rap, kwa mic, bado mic ni mic. Umekuwa tu kwa path ya mic.
Mike ni Mike. Mike ni Mike tu. Unajua hiyo time bado nilikuwa, tuseme tu nilikuwa younger kuliko vile niko sahii. Unajua msee akiwa myanga anafanyaga mambo mengi. Ufanyagi kitu moja, unaweza kuwa DJ, unaweza kuwa MC, unafanyaga tu zote.
True.
So because hujui ni gani yenye itajipa. So rapping nikafanya kidogo and then nikaingia mambo ya radio, mambo ya TV. TV bado nilikuwa nikipiga rap, lakini sasa vile niliingia radio sasa rap ikapotea hivyo.
Kuna mahali Rapcha alikuwa comedian.
Yes I. Rapcha, stand up comedian.
Stand up. Stand up comedian.
Yes, stand up comedian. Hiyo time sasa nikianza ku saa nati sasa zilikuwa zinaenda kutoshana zako.
Long time ago ulikuwa kama mimi.
Long time ago, Nimezikaza poa sana. Nikapiga stand up comedy. Na vile niliingia tu kwa radio hivi sikukaa sana. Nikapiga stand up comedy I think the second year ya radio nikapiga stand up comedy. Nilipiga show mbili, yeah. Rowan and Cut 1 na Rowan and Cut 2.
Ulikuwa unapigia wapi stand up?
Alliance Francaise. Nilikuwa napiga Alliance Francaise. Back in the days unajua tunakaa tu chini tunaongea hii mambo, unajua stand up ni ile tu yani mnatulia tu.
True, true, true.
Mnatulia tu tunapigiana story.
Non-scripted.
Tunapigiana tu story juu unajua saa zingine pia lazima tuambiane ukweli kama youth. So inatokeanga poa ikitokea in jokes. Unajua watu wengi waga wana learn in jokes. Juu watu wapendi itaki hasira.
Haitaki yote. Kwa vile unaweza sema itoke vibaya.
Kuna vile yani unaweza ambia mtu, unajua stand up basically ni kudiscuss vitu zenye watu wapendi kudiscuss. Unaona? Au unaweza discuss about weight ya msee, intelligent ya mtu, unajua? As in, una discuss zile vitu zenye normally watu huwezi ambia msee.
Kweli.
So zinakagua kwa jokes. So ndio tucheke sisi wote msijue ni nani to.
Kama vile tu umesema sijui nywele yangu sijui.
Yeah. Yeah. Nywele yako iko sawa. Nywele yako iko sawa. Nywele iko sawa.
So hapa part moja ya kwa showbiz, umejipata una overindulge na alcohol.
Yeah. Yeah. Yes, yeah. Kwa kuna time hiyo niliingililia pombe. Nilikuwa nakunywa tu pombe kutoka kitambo, lakini kuna time sana nilianza Kunywa kupindukia. So around hiyo time nikipiga piga, nikianza radio na nikipiga stand up, nilikuwa nishaanza kukuwa alcoholic.
Kuwamocha.
Sasa ile unapiga tei, yani ile sasa kama niko job, niko sober, nikitoka tu hivi nimeenda kuchapa tei, naenda nalala, tena nakuja napiga job, tena unarudi tena kupiga tei. Basically tu ni hivyo tu. Unaenda una doze, unaamka, unapiga shower, unaingia job, unarudi tena kwa bars. Basically unakunywa every day.
So kusema kweli, comedy iko na pesa, hii hip hop iko na pesa, ama hii pesa ya kukunywa inatoka wapi?
Ah. Ah. Ah, pesa ya kukunywa haijai kosa, unaona, especially ukiwa mtu unajulikana, pesa ya kukunywa jo haijawahi kosa. Juu unapataga mtu amelala kwa barabara, huyo jamaa kujibaia. Yaani watu wanakunywa pombe wako na do. Ukienda kwa bar watu wako na do, unaona. So especially sa mtu kama wewe Ibu Badman, ukiingia tu mahali tu kwa bar, hao watu wako na do tu ndio watakulewesha tu.
So right now you have a different stand about alcohol.
Yeah. Eh? Ah, zi, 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 zi. Pombe mimi personally ndio niliacha, lakini mtu anaweza kata vile anaweza taka. Unajua hii life kila mtu ako na yake, so mimi yangu ndo nilichange. Ah, naambianga tu wasee mi yangu ndio haiko vile ilikuwa.
Mara nyingi mimi husikia mtu akiacha pombe, anaacha pombe at situation nyingine inakuwa noma sana.
Eh?
Tukirudi, Rapcha atakuwa ametuambia alikunywa kupindukia ama ilikuwaje, ama alijipata kwa mtaro. Jua kuna mtu mmoja ashaipigiwa mayai kwa toja akiwa mlevi, akaamka anapata damn, I did shit. So it's Ire Vibes, we hanging out with Rapcha the Sayantist. Kama uko na swali kwa Rapcha the Sayantist, enda hapo 22047 muulize kaka braza inakuaje, nataka kujua 1 2 3 about Rapcha the Sayantist. Mazee, hapa ni Ire Vibes TV47, don't move a muscle. My name is Ibu Badman, Mwaze DJ Ibu Badman. You're hanging out with Mwaze DJ and Rapcha the Sayantist. Kwenye 22047 22047 moja hapa anasema, I'm Pamela from Zimmerman, please play for us Kenyan Clean out by Pepela. The show is a mashup. Big up yourself Pamela out to Zimmerman. Pepela lazima itapepea. Mwingine hapa anasema mimi ni Shakur out of Kibra representing Warthog 42 mwisho. Big up kila mtu wako ndani, nichezee Dre Cry alafu kutea msanii mshow tunamnao huku Kibich. Msanii ni Rap Chizi,
Nimegoteka, nimegoteka mzee ya.
watu wa Kibich.
Watu wa Kibich, yeah. One of the slums ama ghettos in Nairobi City. Unajua mi pia ni mtoto wa one of the ghettos in Nairobi City, lakini yangu ni Mathare Valley. Some history about Mathare Valley by the way. Ah, hiyo ni Kware kwa wale watu ambao wanaishi hapo sahii. Hizo ilikuwa Kware before ikuwe ghetto. So mi nikigrow up hiyo place kulikuwa bado ni kuna kaa Kware, kulikuwa na mamawe.
Kulikuwa na mamawe.
So nilikuwa nashinda nikienjoy mother kwamba unajua kulikuwa na masnake. Kulikuwa because hiyo ni habitat ya nyoka mawe.
True.
So hiyo ni the natural habitat ya snake. So nilikuwa nashinda nikichongoa mother manzejo. Hakuna haja tumadema snake because tulikuwa tuna madema snakes mob sana. Sasa ilikuwa inakaa ni kama sisi ndio tunazichokoza because unajua snakes huishi kwa mawe.
Nyinyi ndio mmeenda
Sisi ndio tumeenda kuishi kwa
kwa mawe.
Yeah, Kibich, so Kibich manze one of the ghettos in Nairobi City.
Yes man.
One of the places zenye unajua nilikuwa na fan base kubwa sana.
Alafu kuna mwingine hapa kutoka Miritini Estate Mombasa, anaitwa Faruk Martins, ananiambia nakutambua.
Yes, I.
Wako na bra yake anaitwa Kevo aka Ka50 Kachwani, anasema tunapenda hizo design ya Rap Chizi.
Faruk Martins by the way, huo ni die hard. Huo manze anasikizaga every time manze jo. Faruk Martins jo, bless up yourself and thank you for the love. Yes I.
Tulikuwa tunabonga story ya alcohol.
Yes I.
Alcohol mi feel ni story moja noma, kwa sababu unapata kwa kila boma kuna msee alcohol inamrudisha nyuma.
Yeah. Kweli kabisa.
Wewe nini ilifanya ukafikiria enough is enough?
Ah, sinaja inafikaga tu mahali unaona ni kama uko place moja for a long time, unaona?
Niambie tu turning point yako, niambie ukweli, niambie ukweli.
Eh?
Mtu wa pombe nasikiaga akiacha inakuwaga ni noma.
Ah, alcohol. Ni noma, ni noma. Mi basically niliacha sababu ya career yangu.
Ni noma, ni noma. Okay.
Ilikuwa ina drain career yangu sana.
Ina drain.
Because career yangu ni demanding sana. Unajua ni career ya kuongea na watu. So kama unaongea na watu lazima ukuwe uko sober all the time.
True.
Unaona? Usikuwe uko intoxicated. Because yeye ndio uko under influence, ndakuwa kaa politician.
Uko under influence.
Politicians ndio huongelesha watu wakiwa walevi.
Wakiwa maji.
Mi ni Rapcha Sayantist. Mwanasiasa akilewa na mi nilewe, mavijana si watalost.
Itakuwaje? Kweli kweli. Sasa
So basically tu niliacha tu sababu ya niliona ni kama nimepoteza focus kidogo na job. Yes, so nikaona for my own survival, because mi nimekuwa artist from the time nilikuwa around kitu ka 13 years, niache tu ndo career yangu isikufe tu hivyo yani.
Kweli kweli.
Yeah.
So Drop Zone umepiga radio for how long?
Drop Zone nilianza kupiga the end of 2012, around September 2012. Hiyo ndo time yenye officially nilianza kuongea na microphones za Hot 96.
So 2012, sahii tuko 2021.
2021, yeah man.
Almost going to 2022.
Yeah.
Hizo ni miaka kadhaa.
Yeah, hizo ni
Nini imekuweka kwa tenje daily? Because show yako inakuanga karibu daily, ni Sunday tu huko on air.
Sunday tu ndo siko on air. Sunday peke yake for almost 9 years.
Nini hiyo inakuweka hiyo longevity yote? What's the trick?
Unajua ikikamna mambo na radio, radio waga tunauza personality. Because haunioni, unanisikia tu. So lazima nikupaintie hiyo picture kwa hewa, unaona? Ndi at least usilost. Sababu sisi ni storytellers. Wacha niseme mimi on a personal level, mi ni storyteller. So nikianza kutell mtu story, nataka ni kutell vile utaielewa fiti. So hiyo imenisaidia sana, unajua kukua kwa radio, sababu radio as in ni media moja inakuga fiti na ni addictive kwa wale watu ambao wanaipenda. Ni addictive sana because kusikia sauti ya msee every day. Kuna place moja niliendaga Elburgon, nikaingia kwa ma3. Nilikuwa nimenyamaza tu, sikubonga na mtu. Lakini the moment nilibonga na Donda nikaona kila mtu ameturn. Sikuwa nimejua ni kwa nini. Kumbe walisikia sauti wakashindwa huyu chali ni aje.
Walisikia
So ni media moja yenye watu waga kama wanaanza kukuelewa, unajua wanaelewa the way you think, the way you reason, and then sasa wana fall in love na hiyo because there's nothing else unaweza sell. Mtu haoni picha yako. Siku hizi msee anaweza ona picha sababu ya social media, lakini bado unaweza go to missing in action tu useme utaweka picha.
True, true, true. True.
So hiyo storytelling inasaidia sana. Imenisaidia mimi on a personal level. Sijui ma presenter wengine, lakini mimi on a personal level kuambia tu wase story ni kitu ni jazz yani.
So I'm trying to think from 2012 till now.
Yes I. Yes I.
Definitely there are TVs wamekuja on board, ni aje Rapcha tunaweza taka uhost wetu ya reggae.
Yeah. Yes I.
Una decline ama unakubali?
Sahii bado mambo ya TV siwezi because unajua radio, radio nimekuwa host na nimekuwa co-host.
All right.
So for a long time nimekuwa co-host kwa radio for a very long time. Kutoka ile time niliingia kwa radio nilikuwa na co-host. As in, ni kama nikuje tu nianze kukusaidia. So unajua una host hii show, I revive.
True.
So mimi niko tu hapa kusave. So responsibilities zilikuwa kidogo nikiwa co-host because nangojea tu what you want to discuss and then na jump in.
True, true.
Lakini sasa kuja kuwa host, responsibility zinakuwa zimeongezeka. So for now nataka tu kupiga radio. Unajua radio ni kitu moja napenda sana. Napenda sana kupiga radio because napenda sana kuongea na mayouth, sababu naona mayouth wengi wako mahali penye nilikuwa hiyo time nilikuwa nakata maji, wako hapo hivyo na wasi hawapendi kuambiwa mahali penye wako. Kama vile nilikuwa nakwambia story ya stand up. Hata chizi ukimwambia ni chizi, unajua inabidi kimfunge na kamba mpeleke hiyo area juu hataki kukubali. So watu wengi wako na ma problems tu. Kuna wale wako na problem ya addiction, kuna wale wako na problem kama sahii kuna hiyo mental health, sababu country ni kama kuna depression, kuna depression country mzima. So watu wako na depression moja wazimu. So hizo ni vitu zenye ukiongelelea lazima ukue uongelele, yani ukiwa makini, unaona, sababu hakuna mtu upenda kuambiwa.
True, true.
Na hapo ndo mahali mchongo wa Noah ilitoka, sababu kama msee ako na kichwa kubwa and then umwambie, unajua inabaki ni beef, so unaelewa? Hapo ndo mahali kila kitu ilitoka. So lazima tu ukuwe tu careful ukibonga na wasee because mtu taka tu wasee wa learn from me on a personal level. Unaweza come tu uache any addiction uko nayo. Watu wako na addiction ya vitu mob.
Kuna watu wako addicted to maseries, anakaanga tu kwa hao. Unajua ushaona maboi kama hao.
True.
As in haumuonagi nje, ametulia tu kwa keja, ana watch tu maybe movies, akimaliza movie moja anaweka ingine, anaweka. Hiyo bado ni addiction because inakula time yako. Ni kama tu vile pombe inakulaga time yako, unaenda kwa bar unakaa for so long, labda uliingia saa 8 and then unatoka kitu kama saa 7 ama saa 5. Unajua hiyo ni how many hours?
True.
Toka saa 8 mpaka saa 5 usiku, hizo ni masaa mob. Hiyo ni time mtu alienda job na akamaliza na akarudi home na akakula na akalala. So hizi zote tu ni ma addiction tu. Ni vile tu yangu ilikuwa ni alcohol, lakini kuna watu wako na addiction zingine.
So hii miaka yote umekuwa kwa showbiz, napenda line yako imekuwa tu kwenye mic.
Yes I. Yes I.
Biggest lesson imekuwa nini haswa?
Huh?
Biggest lesson. What's the biggest lesson you have learned from being an artist, from being a rapper, sorry, being a comedian, right now being a host?
Ah, ah. Ah, hii kitu jo na naweza sema tu yani hii story ya entertainment ni journey. Unajua pia mimi bado niko kwa hiyo journey, lakini naweza ongelelea mahali penye nimefika.
Yeah, true.
Entertainment tu ni journey because unaendaga ukilearn, sababu tuko katika industry yetu ya Kenya yenye watu wataki kufundishana. Unaweza pata mtu ni DJ hataki kufundisha mtu mwingine u DJ, ama mtu ni actor hataki kufundisha mwingine stories za kuact, ama mwingine ni comedian hataki kufundisha, ama ni radio presenter, ama whatever skill you have, lakini tu ni entertainment. Unapata tu entertainment yetu iko locked mbaya sana. Unapata unaweza get kuna msee amekaa for 15 years on top. Unajua hiyo ni very very difficult kwa countries zenye entertainment imefunguka because iko competitive, inamaanisha iko competitive, lakini na ina grow every time.
True. Na ina grow.
Msee ananisikia kwa radio and then mi pia naanza kumsikia kwa radio and then na learn from them, na yeye bado ali learn from me, unaona.
True. True, true.
Lakini sasa ya Kenya iko locked.
Tunajipenda.
Na yeye tunajipenda, unapata ule msee mwenye alikuwa anapiga mziki hata rapping, ile time nilikuwa na rap bado ana rap mpaka sasa.
So in that light, me will believe a candle loses nothing by lighting another.
Yeah. Yes, I, yeah.
So sijui wewe kama Rapcha kuna mavijana watatu wanne una mentor kuwa either stand-up comedian, kuwa rapper, kuwa mapresenter.
Yes, I. Yes, I. Ah, zi. Sahii bado. Sahii bado because ikikuja kwa kutransfer skill. Skill haikuwagi transferred ati easily ama kimchezo. Mupenda kupatia watu example na a Chinese movie. Tafuta tu a Chinese movie, movie ya kitambo, maybe ya Jackie Chan ama Bruce Lee ama hawa kina Bolo Yeung. Ulikuwa unapata if they want to be trained martial arts, alikuwa anasumbua huo mwalimu sana because huo mwalimu anataka kujua, do you really want this ama ni quest, because siwezi taka waste time yangu because ni serious.
True. Ama ni mchezo. Ni true.
For example, hii job ni serious kwako hosting, unaona kama mtu anataka umfundishe lazima akuwe ako ready.
Aya, ako willing, true.
That's why hata ukiona movie kama ya Jackie Chan utapata alikuwa anasumbua huo teacher mpaka huo teacher akakuja akaona, eventually akamfundisha. So hivyo ndio inakuaga. Siwezi come tu nimeweka like 100 people together, hey, kujeni sasa nataka kuwafundisha kufanya radio.
True, true.
Hiyo msee mwenye anafanya hivyo anakudanganya because transferring a skill to someone else is actually one of the most difficult things. That's why unakuanga na student mmoja. Hata mechanic unapataga mtu anachukua tu mmoja. Huwezi pata mechanic amefungua shule ati anafundisha watu, ni ngumu. Anachukuaga mmoja because kutransfer skill ni kitu moja ngumu sana. So huwezi enda tu ukitransfer skill kwa mtu mwenye hataki and then unapata umewaste 2 years of your life. Mtu amekwambia, "Hey, Rapcha manzee, nimeona niache comedy jo nikuwe dere," na sasa umewaste time na yeye like so unajua uta feel wasted.
Nakupata. So maybe as we wind up, kamera yako ni hii, unaweza ambia kuna mayouth fulani wamekusikiaga over time, wanaweza taka kuwa kama Rapcha kwa radio, wanaweza taka kuwa kama Rapcha vile ana initiate initiatives za mayouth huko nje.
Yes I. Yes I. Yeah. Yes I.
Unaweza waambia nini? Maybe mtu anataka kuingia kwa art, anataka kufanya radio and all that,
Art ni kitu
na uongeleshe mlevi ako mtaa pia.
manzee jo, kwanza first of all mlevi yako mtaa, weka kubambe tu vile inafaa, unaona. Mtu asikuletee za ovyo mpaka ile siku yenye utafeel wewe mwenyewe umechoka. Unajua hii body ni injini ya gari, unaona. Gari kama inatoka hapo mpaka Kisumu every day, kuna siku itafika tu pale Kinungi jo isimame.
Ichoke.
So wewe tu kuna siku tu utaamka tu hivi uone tu ukunywi tei tena umechoka na hangover. So wewe endelea tu, ile siku utachoka na hangover Kuja unifollow na kupatia vile nakupatia ma message. But basically kama unataka kuwa artist, eh, lazima ukuwe ready to learn, unajua, from the guys. Hata mi learn from the guys from outside the country, because kama vile nilikuwa nakwambia, hapa hivi Kenya iko locked. No one is going to like open up, especially stand-up comedy. Hiyo ni difficult because hata wase wenyewe bado wase Kenya wa understand stand-up comedy poa. Wase bado Kenya wako tunaenda hivi hivi, lakini stand-up comedy as in kabisa kabisa inakuwaga the most difficult art on earth. Hiyo ndio art ngumu kabisa, sababu kusimama uanze ku break down facts, because inakuwaga tu ni ku break down facts. Una break down facts about governance, facts about politics, facts about relationships, facts about marriage, facts about drugs. As in, first of all lazima uanze na fact. Stand up kutoka from facts. That's why you are standing up, because you have something to say.
All right.
You have to stand up because you have something to say.
True.
Ni kama tu chuo vile ulikuwa unaambiwa, do you have a question? Stand up and unajua unataka kusema fact.
Shoot. True.
Si ati una stand kuchezea teacher. So Kenya manze, hata job tu ya udj kama ile Mwasa anafanya pale. Unapata DJ jo anajifanya Jay-Z jo. Unashindwa jo vako ni gani? Because unajua unafaa kuwa au mavijana utafute tu kama ni mmoja hivi mwenye tu akona hiyo passion anataka kuenda. So mi nilikuwa na hiyo passion, lakini sikupata msee mwenye anaweza nishika mkono, but nilipata chali anaitwa Mwafrika. Mwafrika alikuwa, first of all alikuwa mdosi wangu, and then second of all alikuwa a stand-up comedy fan. So alikuwa anajua hii kitu ni nini. So akaniambia this is how it's done, unajua, go and watch this guy, watch this guy. So nikaanza kuwatch, nikaanza ku count vile wase wanafanya, unajua, naangalia reasoning yao. Hapo ndo mahali nilianza kugrow, unaona.
Good, good.
Yes, I.
Majamaa wanaweza taka kukuangalia kwenye socials.
Yes, I, social media. Niko Instagram kama Rapcha Sayantist, niko Facebook kama Rapcha the Sayantist, na niko Twitter kama I am Rapcha, niko Snapchat kama Real Rapcha, niko TikTok huko, lakini si dance, but ndajaribu juu huko ni kwa mahali pa kudance.